Sisi tunawapa hongera kwa washiriki wote ambao wameshinda na wale wote ambao wameshiriki. Kila mwanadamu kwamba anahitaji kuwa recognized, kwamba kuwa appreciated. Yani appreciation kwamba ni hitaji la mwanadamu yote, aidha analisema au aidha alisemi. Kwa hiyo sisi tumeamua kwamba kulitimiza kwa vitendo na tunaona kwamba watu wamefurahi sana na ni watu zaidi ya 100 ambao tumeweza kuwa appreciate leo kwa kufanya kazi nzuri ambayo ni outstanding. Watu walio apply walikuwa ni wengi sana, lakini hao ndio waliweza kufika kwenye ile 100 bora. Na uzuri kwamba pia hii ni kitu ambacho kinaenda kutengeneza tena publication ambayo itaenda kwenye mabalozi mbalimbali ya Tanzania nje ya Tanzania, ambao kila nchi ambayo Tanzania na balozi kitakuwa na kitabu, lakini ni sehemu pia ambayo kwamba tunaona kwamba ya kuweza kutengeneza ile human capital ya Tanzania, kutengeneza ile hali ya kwamba ufanisi, kuongeza ufanisi kila mtu ambaye yupo kwenye corporate world, kwamba kuona kwamba mwakani nikifanya vizuri nitakuwa awarded. Tumeona kwamba kuna tuzo kama za nini za kuaward makampuni, lakini ina award individual ambao wanafanya vizuri kwenye makampuni. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaweza kusema kwamba tumeweza kulitimiza na tunajivunia kwa kiwango kikubwa sana.
Labda mlitumia vigezo vipi kuhakikisha kwamba mnawapata winners?
Vigezo ni kama vile alivyovitangaza Mr. Sembei pale kwamba ya namna ambayo tumeweza kupata winners, ambapo kwamba watu wali apply kwenye makampuni, unawezekana ukawa umejinominate mwenyewe au ukawa umekuwa nominated. Baada ya hapo kwamba kuna vile vigezo vingine ambavyo vimeainishwa pale ambapo kwamba vilikuwa vinajieleza vizuri, vipo very specific, na tunaona kwamba watu wengi waliweza kwamba kuapply na baada hapo wakachaguliwa. Baada hapo kukawa na ile jopo la majaji and then kunakuwa na jopo pia la wafanyakazi husika kupiga kura. Ilikuwa haupigiwi kura na public, ulikuwa unapigwa kura na wafanyakazi wa kampuni husika pekee, kwa sababu wanakujua. Kwa hiyo zile kura za wafanyakazi walikuwa na muevaluate mtu. Kwa hiyo mtu anakuta amejiscore labda katika 100 amescore labda 90 au 70 au 100 100. Kuna ambao wamescore vizuri, kuna ambao waliscore vibaya. And then tuna combine na zile marks ya 40 za majaji. Kwa hiyo hiyo ndio tuka reach conclusion. Baada ya hapo kwamba ile tuka combine and then tukapeleka kwa independent auditor aka audit report na ikatoka hapa kwa ajili ya kushare kwa ajili ya siku ya leo.
Ya, nini mpango kazi wako kuelekea mwakani? Maana mwaka huu tumemaliza, nadhani maandalizi ya mwakani.
Mwakani itakuwa ni kubwa zaidi kwa sababu mwakani tumejiandaa kwamba kuifanya iwe kubwa zaidi, na ukizingatia kwamba mwakani tutakuwa na tunasema ni washiriki wengi zaidi, lakini kuna category ambazo zitapata kuongezeka, lakini pia mwakani itapata kurushwa kwenye bara la Afrika lote kwa sababu tutakuwa na media nyingi za kimataifa na local media zitakuwepo hapa. Kwa hiyo tuta-add vitu vingi mwakani. Kutakuwa na surprise nyingi sana mwakani ambayo kwamba itakuwa added and itakuwa ni one of the best, better than this one ambayo kwamba imefanyika vizuri, watu wameipenda sana, lakini itakuwa ni kubwa zaidi ya mwakani. Hizi tuzo zimekuwa zinahusika namna ya kuweza ku appreciate professional au tunasema watu binafsi ambao ni professional wanaofanya vizuri kwenye makampuni. Tumeona award nyingi zinakuwa awarded kwa tunazungumzia makampuni husika, lakini wale watu mmoja mmoja wamekuwa ignore. Kwa hiyo sisi tumeamua kuwa award watu ambao ni mmoja mmoja, na ndio maana nikasema mara ya kwanza kwamba the best criteria ambayo tuliitumia sio public kupiga kura. Public haijui chochote kuhusiana na wewe, si ndio hivyo? Makampuni ndio na wafanyakazi wenzako ndio wanajua. So kwa hiyo tukachukua combine ya kura za watu waliokupigia kura ndani ya kampuni, lakini licha hivyo na zile kwamba nini na zile kura ambazo umepigiwa na majaji, yes, ambao ni asilimia 40 na wafanyakazi asilimia 60.